Hivi kuna timu inaifikia Yanga goli 70 saizi? Hakuna bendi. Kwa hakuna haja ya kupepesa pepesa macho.
Historia.
Haya mambo nishaanza kuyasema siku nyingi. Mwaka ambao Yanga achukua ubingwa mara ya kwanza niliwaambia hii Yanga itachukua ubingwa tena. Msimu unaanza niliwaambia Yanga hii tunakoelekea itachukua ubingwa tena mara ya tano. Unaona sasa haya mambo. Nani mchambuzi wa kuungaunga mwana kati ya mimi na hao wanaojiita waandamizi?
Wao watakuwa wao.
Nani? Kwa sababu mpira ni science, kila kitu kinaonekana. Unaelewa vizuri? Hivyo Yanga inapocheza inavyotaka namna hii kwa ubora wa hali ya juu, unasemaje Yanga mbovu? Wachambuzi wanaotumiwa na Lunyasi wanashindwa kuisaidia Lunyasi, wanaipoteza.
Bwana, tumzungumzie Allan Okello.
Yeah.
Wakati Allan Okello anasajiliwa, wachambuzi hawa wao walianza kumkosoa, baadaye wakaanza kunyosha mikono juu. Tumzungumzie Allan Okello na magoli yake ya leo na kumpa moto Faisal Salum.
Alichokifanya Allan Okello, Simba wamefurahi. Sasa utakataa nini?
Ah, chuma.
Mtu kapiga hat-trick, wewe una hat-trick shehe.
Ah, chuma.
Simba kuna hat-trick.
Alichokifanya?
Okello.
Ehe.
Simba amefurahi. Na nakwambia kitendo cha Allan Okello kuscore goli tatu, Simba sasa wataanza kuitafuta katiba yao. Sasa hivi wataanza kufanya usajili wa wanachama kwa sababu hii imewaboost. Wamefurahi vibaya mno. Kumchukia Allan Okello unapaswa uwe na roho mbaya. Niliwaambia mapema kabisa kwamba Allan Okello ni mchezaji bora. Unaona anachokifanya Simba mpaka dakika hii hakuna mchezaji ambaye akapiga hat-trick. Uongo kweli? Labda waje waipige kwenye timu ambayo ishajifia KMC hapa tarehe 30. Maana KMC ishajifia siku nyingi. Yes. KMC ishajifia siku nyingi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo itoshe kusema hayo kwamba Allan Okello ambacho amekifanya leo, wana Simba wote wamefurahi leo. Wote wote wamefurahi leo.
Eh. Sawa, tuzungumzie wapinzani ambao pia walikuwa wanacheza na maanisha Simba Sports Club. Unaonaje kwanza performance yao na wao, hata kama unajua kuiangalia mechi ulipata matokeo yake tu, pengine wana nafasi pia kwenye mbio za ubingwa?
Ubingwa uko wazi mpaka dakika hii. Mechi ya Simba na KMC hii ni moja kati ya mechi ambayo itakosa mvuto kabisa. Wewe unakuja kuangalia nini? Hivyo unataka kuniambia JKT isimamishe Yanga kweli? Kama Yanga ilikuja kuitandika JKT ambayo inaongoza ligi, wachambuzi wakasema Yanga imenunua mechi, sembuse JKT. Sio kweli. Huu ndio muda wa kila tawi la Yanga kuandaa keki kwenda nayo Mbweni. Nakwambia, yes, why not?
Chuma.
Nenda na keki Mbweni na mapoti, hakuna atakayezingua.
Chuma.
Wale mapoti nakwambia, nisikilize. Mapoti wenyewe wanaikubali Yanga. Wale mapoti wa Mbweni wale wanaikubali Yanga na wana hamu vibaya mno. Sikiliza, siku tutakuwa na watoto makombati vile tunahangaika nao.
Kwa Yanga anapewa ubingwa wake.
Mapema makombati tena naona kabisa wale mapoti inabidi waikabidhi Yanga.
Eh.
Yanga na kutangaza ubingwa pale, nakwambia. Maanake mechi ya Mbweni sare kwa Yanga fresh.
Na una ushindani wa mechi utakuwa hivyo kwa JKT pengine kuweza kumkazia Yanga
JKT ni timu nzuri lakini imepoteza ushindani. Si kwa Yanga pekee. JKT tangu ilipokuwa ikiongoza ligi, nguvu yake ya mapambano ligi kuu imepotea muda mrefu sana. Imekuwa ikiangusha alama sana, si ndio? Kufungwa kwa kutosha. Kwa hiyo naona kabisa, she Yanga hii imeombewa mabaya. Imeombea mabaya msimu wa dirisha dogo hili mpaka dakika hii. Alafu ukitaka ujue Mungu mkubwa, Yanga haijafanya ovyo.
kila kona.
Nakwambia, oh, kigingi cha Yanga kiko Azam, Azam kapigwa.
Eh.
Uongo kweli?
Kweli.
Si ndio?
Eh.
Unaposema Azam mechi ile imenunuliwa, wewe umegongwa mara 6, tunaomba ushahidi. Wewe ulikuwa unanunuliwa.
Swali langu la mwisho AMBOKILE, ni haya mawili. Hersi atajificha kwenye kichaka cha kuchukua ubingwa wa msimu huu 2025-26, lakini pia mashabiki wa Yanga watapata faraja baada ya kutoka CRDB Federation na ishu nzima ya uwanja endapo atapachukua pia ubingwa.
Mimi nadhani rais wa Yanga Hersi ni sawa na mfanyakazi ambaye anatafutwa na kampuni bila kupeleka CV. Sasa wewe unamwambiaje hivi Hersi kweli lete CV Hersi? Yule ni mfanyakazi ambaye anatafutwa na makampuni, anaambia njoo uanze kazi bila CV yako. Njoo uanze kazi. Kaigonga Simba mara 6 mfululizo. Simba haijaifunga Yanga mara 8 mfululizo. Anachukua ubingwa mara 5 mfululizo. Anakuja kujipromote nini? Mwana Yanga atakayemkataa Engineer Hersi Said, huyo katumwa na upande wa pili, lakini sio mwana Yanga halali. Nisikilize mimi ninachokuelekeza.
Eh.
Hivyo unamkataje Hersi? Wewe unamkataje?
Eh.
Unamkataje? Yaani kama FIFA wamemkubali, FIFA wamempa ujumbe wa mashindano yote duniani, Wewe umetoka zako wapi huko ya kumkata? Hivi kweli ziko sawa sawa? Na Yanga wakitaka wajichanganye, waupuuzie uongozi kabisa, wanamkataje? Wewe unapokelea milembe asubuhi sana. Unamkataje Hersi? Wewe utakuwa ni punguani, na nakwambia ukweli. Mimi ndo nasema mwana Yanga yoyote anayemkataa Hersi kuelekea mkutano mkuu wa uchaguzi, huyo ana changamoto ya afya ya akili.
Ana changamoto?
Nakwambia.
Kapimwe.
Nakwambia, yani sasa ni mgonjwa ambao unamhudumia chumba cha mochwari. Muda wowote unamuingiza kwenye freezer. Ndio uhalisia, haiwezekani. Unamkataje Hersi? Watu nimeanza kuzungumza hapa, nimeona watu wanaanza kusema wachambuzi, oh, ni kosa kumzungumzia mtu ambaye anagombea urais. Sikiliza wewe, acheni kututisha.